Shaitani anataka ukae nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Akupe visababu vidogo vidogo ili apate nafasi ya kukurarua. Lakini unapomshinda kwa jina la Yesu, ninaenda kanisani. Shaitani hauna mamlaka, ninaenda kwa nyumba ya Baba. Bwana Yesu asifiwe. Shaitani mpige teke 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 teke. Shaitani ni nani mbele yako? Wewe shaitani ni nani mbele yako? Sisi hatujui shaitani. Shaitani tunajua kumvunja vunja na kumkatakata na kumchoma choma. Hatuna mamlaka na shaitani sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wacha Yesu atawale maisha yako. Utakuwa utakuwa na amani, utakuwa na furaha. Hata kama ulikuwa na vilio, ukikamata Yesu vilio vitaisha. Badala ya kulia utashangilia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninakumbuka kipindi sijaokoka, nilikuwa nimewekewa mafula moyo. Ile mnyama ule tafadhali mtu akue, lakini ilikuwa ni sababu Mungu alikuwa ananitafuta. Ndio maana singeweza kukufa. Mimi nilikuwa ni mtu wa kulia ovyo ovyo tu. Hata ukiniuliza ninalia nini, jibu sina. Maana nimewekewa pepo ambaye anaitwa fula moyo. Ukikaa unataka ujinyonge, ukitaka mahali umekaa unaona sipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Lakini ilipoisha ninasherehekea tu kwa Yesu. Nikitoa machozi namlilia Yesu wangu. Ninamwondokea, silili mwanadamu tena. Jamani, kwa Yesu kuna raha. Semeni, kwa Yesu kuna raha. Kwa Yesu kuna raha. Kwa Yesu kuna raha. Na kwa Yesu hakuna kupeleka vitu. Sijui ukapewe gharama, hapana. Kwa Yesu ni furaha tele. Mpe moyo wako, mpe imani yako. Mkabidhi Yesu moyo wako, naye atakufungua. Anakuambia ukiniita nitaitika na nitaingia ndani yako, na anakuongoja umwite. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Yesu alifanya miujiza, aliombea watu wengi, aliombea walio na ukoma, aliombea mpaka yule mwanamke alikuwa anatoka damu, lakini alikuwa anaombea kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alijua yule kipofu anataka kuona, na alijua ni kipofu, lakini alipomwendea Yesu, Yesu alimuuliza unataka nini? Kipofu akasema ninataka kuona. Kwa imani kipofu aliona kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mungu anataka imani yako. Acha tukaombe, tukaende kwa mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Tuamini sote na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, nakuja mbele yako na nyenyekea chini ya mguu wako. Baba, ninasema ni asante kwa uzima na uhai. Baba, umenipa uhai bure Mesia Baba. Tazama watoto wako pia umewatia nguvu. Umewapa uhai bure Mesia Baba. Hadi wamefika katika kali yako Baba. Wamekuja kusikiza neno lako. Katika Roho Mtakatifu Baba yangu. Baba, tazama mimi mwanao Baba, nimesimama juu ya madhabahu yako. Ninataka kunena Baba na watoto wako Mesia. Baba, katika mafundisho Baba, nena na watoto wako Baba, nena nami Baba. Baba ukanifundishe Baba, Baba ukanifundishe Baba, ninene Mesia Baba, tuma malaika Mesia wakanifundishe Baba. Baba, nitume kama chombo, nisinene roho yangu Baba, nikanene ya roho yako, nikanene Baba ya ninayofundishwa Baba na Roho Mtakatifu. Baba, niongoze vyema, nitakase vyema Baba, takasa watoto wako, uwajaze nguvu na mafuta ya Roho Mtakatifu, likawa utawale vyema katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba nikikuamini Yesu. Asante Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Leo kwa mafundisho yetu tunataka kujifundisha. Tunataka kujifundisha sisi kama Wakristo. Sema Mkristo. Mkristo ni nini? Wewe kuwa Mkristo ni nini? Wewe ni nani? Mimi ni wewe ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maana uko kama baba yako, ndio maana ukaitwa Kristo. Unafuata nyayo ya baba yako. Na kama shetani nimemkataa. Na tunaamini neno. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu Kristo alipopaa alituachia Roho msaidizi na akatuachia neno. Nani anaamini Biblia? Nani anaamini hili neno?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaamini Baba yetu, tunaamini neno kutoka katika maandiko matakatifu. Kwa nini tuchanganyikiwe sisi Wakristo wa leo? Kwa nini tuchanganyikiwe? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tupotezwe sisi Wakristo? Ah? Wacha tukasikize neno, wacha tufundishwe neno la Baba yetu kupitia neno mtakatifu ambayo inaitwa Biblia Takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha hata watumishi watuongoze kupitia neno, wacha tuongozwe katika neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Penda ukafundishwe, penda ukaambiwe neno kupitia Biblia. Wacha ukaambiwe neno kupitia Biblia, uambie ilipita baba yako, ilipita kwa baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Baba yako anakunenea, mwanangu, kuwa hivi na hivi na hivi kupitia neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Wakristo wa leo tudanganyike? Kwa nini tuchanganywe akili? Sema tunakataa kuchanganywa akili. Usikubali kuchanganywa akili. Akafunga kwa siku 40. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata kupitia nini? Neno. Kwa Yesu Kristo alifunga siku 40. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipofunga alipandishwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho Mtakatifu akamjaza nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na akamaliza mfungo wake, na alipomaliza shaitani akaja kumjaribu. Bwana Yesu asifiwe. Shaitani akaja kumjaribu. Jua mpendwa, unaposimama na Yesu Kristo, jua shaitani pia yuko katikati anataka kujaribu. Usiseme mimi ni takatifu, siwezi kujaribiwa. Shaitani naye anataka hapo hapo umesimama aje akujaribu imani yako, ajue imani yako imesimama wapi. Je, umesimama kwa Baba ama imani yako inayumba yumba? Lakini Yesu Kristo tunaambiwa kupitia neno alishinda shaitani kupitia nini? Neno. Bwana Yesu asifiwe. Aliambiwa chukua mkate ugeuze mkate, chukua jiwe ugeuze mkate, kwa sababu wewe ni mtoto wa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akakataa, akasema hatukuumbwa tukaishi kwa mikate tu. Bwana Yesu asifiwe, ili tuishi kwa neno tu. Bwana Yesu asifiwe. Unapoleta fikra, unapoleta fikra ndani ya akili yako, shaitani anachukua ile fikra yako, anaichanganya, anachanganya, anakuletea mambo opposite. Bwana Yesu asifiwe. Maana shaitani alipomwona Yesu ameshika mkate, akajua ana njaa. Wacha nimwambie akegeuze mkate, aigeuze lijiwe, ageuze mkate akule. Lakini Yesu alishinda shaitani kupitia neno. Bwana Yesu asifiwe. Na ujua hata unapojaribiwa, mwisho akapandishwa juu ya mlima, akaambiwa jirushe chini, baba yako atakuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Alijibu shaitani akamwambia, usijaribu Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama Wakristo tusifanye mambo tu kumjaribu Yesu Kristo, kujaribu baba yako. Ali unajua hii mambo unafanya haistahili, haiko hata kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Haiko hata kwa Biblia, haijaandikwa, lakini wewe unafanya tu kwa sababu unasema Yesu atanisaidia, Yesu atanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama wewe utaambiwa funga siku 40 ukufe ukaone Yesu, wewe unaona iko katika andiko? Imeandikwa wapi? Haijaandikwa. Kwa nini usikae chini ukajiulize, ukatumia akili yako? Umefundishwa, lakini mwenyewe pia tumia akili yako, common sense yako ikusaidie. Tumia common sense, wewe pia uko na akili yako ya kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha mtumishi akwambie neno, maneno kupitia neno.
Kweli ukiangalia kweli iliandikwa. Ukiangalia kweli ile neno iliandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wacha tufuate Roho Mtakatifu, tufuate Baba yetu ili tukapate kurithi ufalme wa mbinguni. Wewe ni mwanadamu, uko na akili zako. Leo mtu akwambie chukua ikamba ujinyonge, chukua ikamba ujinyonge, lakini utasema nimeambiwa na mtumishi, wacha niende nikaji. Utakwenda kujinyonga? Kama unatumia akili yako, huwezi kwenda kujinyonga. Bwana Yesu asifiwe. Utasema baba yangu hakuniomba nijinyonge, ninaongoja siku zangu zifike ndio niende kwa baba. Unapoingia ndani ya nyumba ya baba yako, weka imani, weka imani kwa Yesu Kristo, weka imani kwa kusikiza neno. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa na imani, kitu inaitwa imani. Unapoingia tu kwa nyumba ya baba, umeingia katika nyumba ya sala. Hapo ulipo uko katika nyumba ya sala. Yesu anakuona. Malaika wametapakaa kila kona. Malaika wametapaa kila kona, wanafanya msako. Malaika anajua mtoto wangu ameingia hekaluni. Malaika anajua, kila mmoja anajua kilio cha moyo wake. Kila mmoja kila mtu Mungu anajua anaweza nini mahali alipo na anataka atendewe nini. Na utajibiwa sawa sawa na mapenzi ya Yesu. Utajibiwa kupitia imani yako. Usikuwe na imani vuguvugu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na imani ukijua mimi hata nikiomba Yesu ananisikia. Ukisema kata, mapepo wanakatika baharini. Bwana Yesu asifiwe. Maana wewe ni mtoto wa Mungu. Unaitwa Mkristo, unaitwa Kristo, unaitwa jina kama baba yako. Kwa nini Yesu anaitwa Kristo na wewe unaitwa Mkristo? Bwana Yesu asifiwe. Tutembee katika roho. Tutembee katika roho wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Usikae tu unasema wacha mimi nikae nikafuate miujiza ndani ya kanisa. Wangapi wanaamini neno? Wangapi wanaamini neno katika nyumba ya baba yake? Wangapi wanaamini miujiza? Bila miujiza hiyo kanisa siendi. Bwana Yesu asifiwe. Miujiza inatupoteza. Kwa nini tukapoteza na miujiza? Shetani ndiye anajua kama watu wa Mungu wanapenda miujiza. Kunaletwa miujiza ambazo sizo za Mungu, miujiza za kutoka mizimu, miujiza za kutoka baharini. Lakini tunapoambiwa kuna miujiza, sisi tunafuata miujiza, hatufuati Yesu. Tumesahau kufuata Yesu Kristo. Tumekataa kuweka imani yetu kwa Yesu. Tumekataa, tunaweka imani yetu kwa miujiza. Mwisho tunapata aibu. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho tunapata aibu. Wewe unaingia ndani ya kanisa unaongozwa na roho babako wa kiroho. Umtazame huyu babako wa kiroho yuko vipi? Laini zake ziko vipi? Wewe ukaambiwa wewe nenda nenda. Hata ukaambiwa nenda ukanyonge watoto wako nyumbani, roho imesema utanyonga. Tufuate Yesu. Tufuate Yesu. Tufuate maandiko. Wewe hapa ulipo unasoma Biblia, lakini wakati unaambiwa maneno ambayo iko out na Biblia, kwa nini uyafuate hayo? Si ujiulize mambo ni ya roho, ni mambo ya Yesu ama ni mambo ya mizimu? Na kutoka katika mizimu ya baharini, maana shaitani ana miujiza. Kama mnataka miujiza, miujiza za Mungu yuko, lakini shaitani ana miujiza yake ya kupoteza ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali Yesu alisema leta pesa nikuombee. Kuna mahali Yesu alisema katika wale watu walikuwa anawaombea. Manake tulisoma Biblia na tukapapia acting na tukaangalia. Alioangalia hata ile acting, aliona mahali kuna Yesu aliomba pesa. Ha? Kuna mahali Yesu alisema nipe pesa nikuombee. Na mtumishi aliyosimama kwa roho na Anakwambia toa pesa ndio nikuombee, toa sijui nini nikuombee, weka magano pale, sijui vunja madhabahu, sijui nini. Kama uko na akili zako uliozaliwa nayo, toka uende, toka uende. Wewe utaenda hospitali utoe pesa, kwa mganga utoe pesa, kanisani pia ukatoe pesa, ununue Yesu Kristo. Yesu anuliwi na pesa. Yesu anuliwi na pesa. Hakuna mali Yesu ananuliwa na pesa. Yesu anapenda mukaokoe, nendeni mukaokoe wanangu ulimwenguni. Tulitumwa hivyo. Yesu alituma, Mungu, Yesu Kristo alituma kwani, alituma watumishi waje waokoe watoto wake ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiteuliwa na Mungu, Yesu amekupa kazi ya kuokoa watoto wake. Hatukuambiwa nendeni mukauze, nendeni mukauze. Bwana Yesu asifiwe. Tazama Yesu hata alipoingia hekaluni akapata biashara inaendelea mahali pale, alimwaga zile vitu, maana alikasirika, akasema hii ni nyumba ya sala, hii sio pango la wanyang'anyi, hii si pango la wanyang'anyi. Leo makanisa yamefanywa pango la wanyang'anyi. Tutajibu nini kwa Yesu? Tutajibu nini kwa Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi ni kusema asante. Ukimaliza unamrejeshea babake shukurani, maana si yeye ndiye alikuponya, ni Yesu Kristo ndiye alikuponya. Anamrejeshea babake shukurani, asante. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiona madhehebu zinauzwa vitu, hiyo ni pango la wanyang'anyi. Usibebe pesa zako ukatishwa na watumishi, ati unaenda kuombewa, peleka pesa. Wewe ni Mkristo ulio mahali hapa, hadi mahali utatembea, usitishwe pesa na mtumishi ukatoa pesa zako. Jua unatoa pesa zako kwa maagano. Jua zile pesa unatolea maagano ya ule pasta. Mimi nilivyosimama kama mwombezi, jinsi naomba kwa ajili ya watumishi, jinsi Roho unishukia nikalilia watumishi wa Bwana ambao Mungu aliwateua wakakomboe watoto wake. Ninawaombea Yesu akawajaze Roho Mtakatifu, Yesu awajaze mafuta, Yesu amwage Roho Mtakatifu ndani yao, wakapate kuinua injili ya Bwana mbele. Bwana Yesu asifiwe. Leo watumishi hao tena wanageuka, wanatuaibisha. Hawajui sisi kama waombezi tunawaombea. Hawa watumishi hawajui kama tunawaombea kama waombezi. Wanajua tunalia mara ngapi kwa ajili ya watumishi. Ha? Bwana Yesu asifiwe. Wanajua jinsi tunaugua, jinsi tunalia kupigania injili ya Yesu iende mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninasema watumishi waliosimama katika roho na kweli wanafanya kazi ya Mungu, walitumwa katika Roho Mtakatifu, walishukiwa na Roho, walitumwa na Mungu, waliitwa, hawakujiita. Mungu azidi kuwainua, Mungu azidi kuwajaza mafuta, Yesu azidi kuwajaza upako, mafuta ikamiminika ndani yao. Lakini yule anaenda kinyume na Mungu akaadhibiwe, wakadhibiwe. Maana tunaibishwa sisi wa Kristo. Yesu Kristo anaibishwa, Yesu Kristo anaregeshwa msalabani, anasulubishwa tena. Kwa nini? Kwa nini tukasulubisha Yesu tena? Wakristo wamejulikana, wamebeba imani. Maana Mkristo anajua kwa jina la Yesu atapona. Mkristo anajua kubeba imani bila hata kwenda kwa mganga, atapona. Leo tena inafika mahali Wakristo wa leo tunauliwa. Kwa nini tukapewe adhabu ambayo tuyawezi? Kwa nini tupewe adhabu ambayo iko katika maandiko ya Biblia? Sisi tunataka kufuata maandiko na tunasikia uchungu wakati neno la Yesu linauzwa. Unasikia mtu anakuja anakuambia nenda si kanisa, sijui kama bwana 3,000, nimeambiwa si nitoe mbuzi, nimeambiwa si nitoe nini. Unashindwa ni Yesu yupi? Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi kama sijaokoka, nililiwa pesa na watumishi. Nililiwa pesa hadi nikapewa unabii, nikaambiwa nitakufa tarehe 27 mwezi wa 9. Hiyo ni unabii nilipewa. Na nikaambiwa kuna mtoto wangu ataanguka.
Chooni atakufa, alafu mimi nitamfuatilia. Wanabii wa uongo walaaniwe kwa jina la Yesu. Sisi tunataka injili iende mbele, maana shaitani ameinuka, shaitani ametoa pembe, anasikia uchungu jinsi neno la Yesu linaenda mbele na anapiga vita neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtumishi asiposimama, kunyakuliwa ni rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hapa hakuna mapasta? Hakuna waombezi hapa? Wako, si ndio? Sasa ninakwambia tufanye, tupeperushe injili ya kweli. Hata ikifika siku ya mwisho, Yesu anakwambia mwanangu, mwanangu, nilikutuma duniani, nilikuweka mafuta, roho mafuta, nilikupaka mafuta ukakomboe watoto wangu. Ulikomboa kina nani? Wale watoto watasema sisi tuliuziwa neno lako, tuliuziwa neno lako. Maana mtumishi, kuna mtoto alikuja kutaka msaada, ukamtisha pesa, ukamuuzia neno la Bwana, ukamuuzia uponyaji, hadi Yesu alitoa bure. Mimi na imani, kwa imani, ukiweka imani utapona. Nilipona bila hata pesa. Usione ukichukua mapesa ukaambiwa watajua nini? Watu pia wanadharau wale mapasta hawatishi pesa. Wanaona pasta gani hatishi pesa huyu? Wanataka wakaambiwa toa milioni 10, toa 10,000, toa 5,000, toa elfu ngapi? Anaona ndio kuna uponyaji. Pale ambapo unaidharau ndio pana uzima wa milele. Pale unaidharau ndio kuna ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana haiuzi na pesa. Hakuna mali. Nimekwambia, maanake sisi hapa tunapata ushuhuda. Mtu anakuambia nilienda kanisa fulani kaambiwa nitoe mbuzi na 3,000. Niliambiwa nitoe shilingi 7, unashangaa ni nini inaendelea? What is happening? Kuna nini inaendelea? Kwa mapasta, kwa nini nini inaendelea kwa watumishi? Kwa nini nini inaendelea? Peleka imani yako kwa Baba. Jua mimi nimeingia ndani ya nyumba ya baba yangu, nikitazama madhabahu, hii ni nyumba ya Baba, nyumba ya sala, nitakombolewa. Ninaposikiza neno nitafunguliwa. Ninaposikiza hata ile injili inahubiriwa mahali hapa, utafunguliwa. Unapochezea Yesu utafunguliwa hata kwa sifa. Yesu anashuka hata kwa sifa. Yesu anashukisha roho ya ukombozi kwa sifa na unapona. Hata kwa sifa hii unaona tunacheza cheza hii, tunafunguliwa. Maana unachezea Yesu, hauchezei shaitani. Unafunguliwa kupitia kucheza, unafunguliwa kupitia kusikiza neno, unafunguliwa kupitia kunyenyekea. Lakini usiletewe miujiza, miujiza za kimapepo, miujiza za kimapepo. Tukatae miujiza za kipepo. Tuombe Mungu atupe macho ya kiroho. Mungu atupe macho ya kiroho, macho ya kuangalia unaingia wapi, na hapa mahali unaingia, je, kuna Roho Mtakatifu? Ukiwa na akili yako umeingia ndani ya kanisa, umeingia ukiwa na akili yako na macho ya kiroho, ile ibada inapoendelea utajua kama kuna Yesu, kuna Yesu wa kweli anaabudiwa pale. Na kama hakuna Yesu wa kweli utajua hapa hakuna Yesu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka niwaulize swali. Unajua mimi nilipoingia kanisani sikuwa nimeenda kufanya huduma. Tena nilikuwa Muislamu. Sikutarajia nitafika mahali nipo.
Kanisa ukienda, kuna mwenzangu tulishindana naye, ninaambiwa kuna mtumishi huku, ukienda anakutoa chaja, viatu, slippers, anakung'oa vitu ndani ya mwili. Mwenzangu naye ananiambia kuna pasta mwingine sijui wapi, ukienda unaombewa na chumvi. Sasa hizi roho zikaanza kushindana. Mimi nataka nimpeleke akang'olewe mfupa tu mara moja, na yeye ananiambia kuna pasta wa chumvi huko. Wakati huo tuko barabara mchanga, wale tulikuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Nikajiuliza sasa mimi nifanye nini? Lakini nikasema sawa, nasikia watu waombewa chumvi, wacha niende nikaombewe chumvi. Maana kule naenda kutolewa mfupa na pesa, si mfupa inatolewanga bure. Hii hapa nitolewa chaja. Mwataka miujiza nyinyi? Sisi mwataka miujiza? Mnashinda kupeleka imani yenu makanisani, mwapeleka mwataka miujiza, si ndio? Sasa ngojeni mtolewe paka slippers. Nilitolewa viatu, nikatolewa chaja yenyewe ya kuchaji simu hapa. Kwa sababu nina fulamoyo inaniambia nenda nenda, sasa hilo chaja linaniambia nenda, inanichaji akili. Nikaambiwa mama, kivuli yako imechukuliwa. Nilikwenda kutolewa kivuli na pesa. Na tapatapa, bado niko kwa Uislamu. Sijui niende wapi, nimekuwa kama mpagani. Uislamu siko, Ukristoni siko, maana huko pia kumenishinda. Mapepo yamenijaa kama nini. Sasa nasema sasa leo nataka kutolewa kivuli. Na kiangalia ile acting wala ja kivuli hivi. Sasa kutakuja kivuli yangu hivi. Mimi mbona nitakimbia mimi? Mimi mwenyewe naogopa. Akaniambia mama, mbona una wasiwasi? Nenda ukatie maji kwa mkebe. Nikaenda nikatia maji. Funika, nikafunika, funika kitambaa nikafunika. Akaweka Biblia, akaomba, akaomba, akaomba. Alipomaliza kulitoka ile tairi ya gari. Sijui injini kama tairi kama injini. Nimetolewa injini, ile tairi ya gari kama injini kama tairi. Haieleweki yani. Mimi nilibeba ni tairi. Nimetolewa, nimetoka ndani ya maji mambo ni kivuli. Kivuli hiyo imetolewa hiyo. Sema nataka miujiza makanisani. Miujiza ziko. Nilikuwa naenda kila siku naenda natolewa vioo, natolewa vitu, natolewa vitu. Lakini mapepo ninasema twende. Nina mapepo kama nikitoka kama ndio naona nimejaziwa mapepo. Sijajua nitapata msaada wapi. Lakini nilipoenda kwa hiyo kanisa ambayo inaombewa chumvi. Tulikuwa tuko kule inaitwa nini? Barabara mchanga. Nikaombewa na chumvi. Nikaanguka na mapepo kweli kweli. Ai, nasema we, kila siku natolewa mapepo na hayo mapepo yananiangusha ni gani tena? Na kila siku natolewa slippers, mfupa ya nyama, eh? Natolewa mpaka mifupa ile ya nyama ile ya matangani ile. Nasema kila wiki naenda na, lakini nilipoingia kanisa kiroho nilianguka na mapepo wewe. Na mbona na majini 12. Si mwataka miujiza? Si mwataka miujiza? Wakina wangapi wanataka miujiza? Tusikubali miujiza. Wacha roho ya Mungu tuongoze. Sasa nilikuwa nakuja na hii mada ndani ya makanisa. Je, ile pepo iliyo ndani yako yatatoka lini? Na kama una kazi ya Mungu ndani yako, ile huduma yako itafunguka saa ngapi? Imani yako itabeba lini hata mapepo yatoke, hata huduma yako ikafunguke? Mimi ningeendelea kutolewa machaja nini nini, materi za gari. Kama sikuingia kanisa ya kiroho, niombewe nianguke mapepo majini 12 yanitoke, mpaka sasa nijulikane kuna huduma ndani yangu, ningefunguka lini? Una kitu ndani yako Mungu anataka ukafanye kazi yake, lakini umefungwa na miujiza, miujiza, miujiza za mapepo. Tukatae miujiza za mapepo, tukatae kuuziwa vitu ndani ya makanisa. Hiyo nimekataa, niko katika hii madhabahu. Tumekataa kuuziwa kitu ndani ya kanisa, haifai na haistahili. Maana hata nikiangalia Biblia hakuna mahali iliandikwa Yesu aliuziwa mtu. Kuna kitu Yesu aliuza, aliuzia mtu. Hakuna mahali tumeona hii andiko, hatujaona. Tuliambiwa tulipewa bure, peane bure. Tuombe kwa imani na tutafunguliwa na tutapona kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tuweke imani yetu kwa neno, tuweke imani yetu kwa Baba yetu. Unapomimina imani yako, Yesu atakufungua. Unapoimina imani yako, ndio hata kama kuna huduma ndani yako kitachipuka.
Ukifungua imani yako. Lakini tukibeba imani yetu, tuweke imani yetu ya vuguvugu, tumeweka imani kwa miujiza, tutoe imani yetu kwa miujiza. Weka imani kwa Yesu Kristo. Unapoingia mahali hapa, nyenyekea hapo mahali ulipo, na Yesu atakufungua. Atafungua familia yako, atafungua nyumba yako, atafungua maisha yako, atafungua watoto wako. Maombi yako ambayo unaomba, Mungu atasikia na atakujibu kwa imani.